Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Serikali imeombwa kuharakisha mpango wa kuchapisha vitabu vya kufundishia vinavyoendana na mitaala mipya iliyotangazwa ili kuwezesha shule zinazofundisha mfumo wa lugha ya Kiingereza ili wanafunzi wanaosoma shule hizo waendelee kunufaika na masomo bila changamoto kama ilivyo sasa. Hayo yamebainishwa Agosti 24 mwaka 2019 na mkurugenzi wa shule ya awali na msingi ya Mtakatifu Don Bosco Kibaha mkoani Pwani, Beno Kikudo, wakati wa sherehe za mahafali ya wahitimu wa awali na darasa la saba yaliyofanyika shuleni hapo.
Changamoto mojawapo ambayo ilitolewa na mkuu wa shule alipokuwa anasoma ripoti yake ni kwamba ni changamoto ambayo ni pana kwa shule ambazo zinafuata mchepuo wa English medium. Mitaala imeshatoka, kivitabu vile vya kusaidia sasa kufundishia vilikuwa havijafanyiwa machapisho. Kwa hii ni wito kwa serikali na hasa kupitia wizara kwamba pale ambapo pameshakutolewa muhtasari, basi tunaomba shime pafanyike tena jitihada za kutengeneza vitabu vya kutosha ili hizi shule zinazofanya mchepuo wa English medium wasirudi nyuma, bali waweze kwenda mbele vile vile. Na hili basi tunashukuru taasisi moja ya kanisa ambao wameomba msaada huko ambapo waweze kuandaa hivyo vitabu, basi natumaini naweza kusaidia wale wa CRS. Kwa hiyo basi ni wizara tunaomba isukume zaidi, baada ya mitaala basi tuna vitabu vya kutosha kwa wale wenye mchepuo wa English medium.
Kwa upande wake, mkuu wa shule hiyo Frida Mduda amesema changamoto nyingine zinazowakabili ni pamoja na baadhi ya wazazi kutotoa michango na ada kwa wakati, huku wengine wamekuwa wakiwahamisha shule watoto hao kinyemela pindi wanapolimbikiza na kuwa na deni kubwa.
Ni ada na michango mbalimbali ambayo wazazi wanapaswa kuchangia ili shule iweze kwenda. Baadhi ya wazazi hawalipi ada na michango mingine kwa wakati, na hivyo kuleta usumbufu kwa watoto na katika utendaji kazi kwa ujumla. Aidha, wazazi wengine wamefikia hata hatua ya kuwatorosha watoto wao kuhamia shule nyingine baada ya kuona wamelimbikiza madeni ya ada na kushindwa kulipa. Vitabu, textbooks, vitabu vya kiada. Taasisi ya elimu huandaa vitabu vya kiada textbooks vinavyokwenda sambamba na muhtasari wa masomo ya lugha kwa lugha ya Kiswahili. Aidha, shule za Kiingereza English Medium Schools zinapata vitabu kwa wachapishaji wengine. Baadhi ya vitabu hivyo havikidhi mahitaji ya mitasari hiyo. Tumekwisha waomba watu wa taasisi ya elimu kupitia Tume ya Kikristo ya Huduma za Elimu za Jamii, Christian Social Services Commission, kutuandalia vitabu kuendana na mitasari ya masomo, na wameahidi kufanya hivyo mwaka huu. Shukrani.
Kwa upande wake, mgeni rasmi kwenye mahafali hayo, meneja wa benki ya CRDB Kibaha Rose Kazimoto, amewataka wazazi pamoja na uwepo wa hali ngumu na kiuchumi kutosahau wajibu wao wa kuwasomesha watoto, badala yake waweke kipaumbele suala la elimu kwa vijana wao.
Wito mkubwa naopenda kutoa kwa wanafunzi all graduates wa leo ni kwamba waweke bidii kwenye masomo yao. Hiki kilichoanza ni msingi, maana hii ni primary school, unajenga base. Kutoka hapa kuna mengi sana ambayo yako mbele yao, waweze kutia bidii katika masomo yao, wasiwakatishe tamaa wazazi na walimu, maana wote wanatumia effort nyingi sana katika kubuild their future. Kwa hiyo nawasisitiza sana wanangu, mkazane kwenye masomo yenu, weka bidii ili kokote unakoenda unaacha history ya kwamba nimetoka shule ya John Bosco. Kwa upande wa wazazi wenzangu, napenda kuwatia moyo kwamba pamoja na kwamba tunapita kwenye hali ngumu ya kiuchumi, lakini sapoti kwa watoto wetu ni muhimu sana. Tunahitaji tuwasupport wanapokuja nyumbani na homework, tuwe mstari wa mbele kushiriki na walimu kuwasimamia watoto homework, uweze kujua maendeleo ya watoto ukishirikiana na walimu, na pia masuala yote yanayohusika na shule tuwe tunayapa priority.
Naye mmoja wa wahitimu hao Regina Robert amesema kuwa ili kufikia malengo ni vyema shule wanazoenda kujiunga kwa kuanza elimu ya sekondari ziwe na mazingira mazuri ikiwemo walimu wa kutosha wanaokidhi vigezo.
Napenda nikienda form 1, malengo yangu ni kuwa daktari, na shule nitakayoenda iwe na walimu wazuri na wenye ufahamu haraka wa kutufundisha nasi tuelewe kwa makini na tusiweze kuangusha katika shule yoyote tutakayoenda.
Subscribe MCL Digital.